Mawaziri na hata makatibu wakuu wametia saini kandarasi za utendakazi katika hafla iliyoongozwa naye Rais William Ruto katika Ikulu ya Nairobi. Akizungumza sasa baada ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo, Rais aliziagiza ziara zote za serikali kuhakikisha kuwa huduma zao zinatolewa kupitia njia ya mitandaoni. Rais William Ruto vilevile amesema kuwa au amewashauri mawaziri hao na maafisa wakuu kuhakikisha kuwa wamewajibikia utendakazi wao. Tess Njenga sasa anatuarifu.
Rais William Ruto ameapa kulinda rasilimali za umma huku akionya kwamba hataruhusu wafanyikazi wa umma kutumia vibaya rasilimali za umma. Akizungumza wakati wa kutia saini kwa mikataba ya utendakazi ya mwaka 2023 na 2024 katika ikulu ya Nairobi, Rais amesikitika kwamba imekuwa mtindo kwa baadhi ya watu kufanya kazi katika afisi za umma ili kuiba. Rais ameeleza kuwa serikali inaazimia kuimarisha utendakazi wake kwa kujumuisha ukamilishaji wa ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi.
It will not be business as usual. I made a commitment to the people of Kenya that there will be no money to steal. There is only money to deliver on the programs, on the projects, on the aspirations of the people of Kenya. A political culture of poor promise keeping, as well as endemic corruption, has done significant damage to our social fabric by eroding trust in government and widening the rift that separates citizens' aspirations from government policy.
Rais pia ameagiza wizara zote za serikali kuhakikisha huduma zao zinapatikana kidijitali ili kuhakikisha ufanisi.
Digitization of government services. I already asked every minister, every PS to make sure their ministries, state departments, parastatals, agencies under them work with the ministry responsible, ICT and Interior, to make sure that we move all government services to the digital platform for purposes of efficiency, for purposes of ease of delivery of those services, and making sure that all public resources are accountable, are accounted for.
Awali kulikuwa na kizaazaa kabla ya hafla hiyo baada ya maafisa wa ngazi za juu serikalini kufungiwa nje kwa kuchelewa, akiwemo waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki na mwenzake wa biashara Moses Kuria.
Money in the presence of
Rais William Ruto ameagiza maelezo kwa maandishi kutoka kwa kila mmoja wao akitaja sababu zao za kuchelewa. Upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua amekariri hisia zake akiwakosoa makatibu wa baraza la mawaziri waliofungiwa nje ya hafla hiyo kwa kuchelewa.
So mimi nimemuibia siri tu kidogo kama mzee nyumba kumi hapa. Nimeona watu wale wamechelewa, nikaona rais, unaniona ninamjua. Nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Sababu leo ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale, rais amekaa. Tayari amekaa na ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? Who else have you gone to see? These are things myself I don't understand. As I sat there, mimi sielewi. Mimi mambo ingine sielewi. So mimi boss nachunga kazi yangu. Unajua rais, tangu uniteue, I've been late in your meeting one day only. Na rais, wewe ndio ulinichanganya siku hiyo.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.